Mwili huu, umesikia Sifuna? Wakati ambao unatoka katika mwili huu sio mwisho. Roho yako inaenda na inamrudia Mungu aliyeitengeneza. Na wakati roho yako inamrudia Mungu, Mungu huwa anaangalia hiyo roho, anaangalia hiyo roho baada ya kupewa maisha duniani. Hii roho imeishi namna gani? Kama wewe uliishi katika maisha ya dhambi, you cannot be received by God. Maana Mungu ni msafi. Ambia mwenzako Mungu ni msafi.
Mungu ni msafi.
Amen. Kwa hivyo the only place atakuweka wapi? Ni kule kuzimu. Na kule kuzimu roho, unajua sisi tumeumbwa kwa roho ya Mungu na hatuwezi kufa. Kwa hivyo kuna mateso, lakini Kristo alikuja ili akaweze kutuokoa aje kwa kukufa msalabani. Yaani kifo cha makosa yako, wewe ndio unastahili kupigwa, lakini yeye akapigwa kwa sababu yetu. Kwa hivyo takana ujue kwamba kama Mkristo ambaye unataka kutembea katika nguvu za Mungu, ujue kwamba you have been saved free by God. It is God who has initiated salvation for you. Your work is to receive. Kazi yako ni kupokea. Sisi tu kazi ya Bwana. Neema ni kitu ambacho unapewa bila kutarajia, bila kuomba, bila kufanyia kazi. Ninakuangalia tu hivi jana, nasema huyu mzee, acha nimnunulie kiatu, acha nimnunulie shati, si kitu natoka kwako. You are given. Lakini pia kadri neema inavyopeanwa inategemea pia na mwenye anapokea anafanya nini, anapokea. Unaweza kupewa chance na ukaharibu chance yako, lakini Jumapili nimekuja kuambia kwamba Bwana ametuokoa bure kwa neema, ametufanya kwa marafiki na Mungu kwa free. Kwa hivyo you need to know your position in Christ that you have been saved by the grace. Ni Mungu amejitolea akuokoe bure, lakini ni kazi yako kukaa katika hiyo neema. Kazi yako katika neema ni kazi yako. Jambo la pili, nataka ujue kwamba wokovu, salvation is the gift from God. Amen. Wokovu ni zawadi ama ni kipawa ambacho unapewa. Wokovu ni kipawa. For verse 8 inasema, for by grace are you saved through faith and not yourself. It is the gift of God. The gift of God. Wokovu ni kupewa kipawa cha uzima wa milele. Unapewa barua uingie ufalme wa Mungu kwa njia ya kuamini Yesu. Halo? Unapewa certificate. Unapewa barua ya kuingia kwa ufalme wa Mungu bila qualification. Lakini you are given. Hallelujah. Umesikia wasista amesema namna gani? Huyo mama hajamuuliza chochote. Hiyo inaitwa ni gift, it's a gift. Amekupenda tu. Ameamini wewe ni mtu mzuri na amekuweka hapo. Akifuata mambo ya kawaida anaweza kusema sitaki, lakini amekupenda tu na akasema ingia. Kwa hivyo wokovu, msamaha ambao tumepokea kuingia mbinguni, ambayo tayari tumeingia waumini, tumepewa as a gift, tumepewa kama kipawa. Kipawa ama zawadi huwa huitishi mtu. Si nilisema hivyo last week? Zawadi ile ambayo unaitisha mtu, tafadhali ninunulie simu, tafadhali ninunulie sufuria, hiyo ni majibu ya maombi unapewa. At least mwenye anakupea ni kama anakusaidia, si ndio?